Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hamjambo watazamaji na wasikilizaji wetu popote mlipo, karibu sana. Ni video nyingine tena unatuwatch moja kwa moja kupitia MNY News, ikiwa ni mtandao wa YouTube na Facebook. Iwapo kama wewe ni mgeni, tafadhali sana usikose kusubscribe, like na share nasi pia. What a beautiful weekend. Weekend ambayo imevutia wengi sana baada ya mapumziko kidogo. Premier League imerejea tena. Mapumziko ya wiki moja hivi sasa imerejea kwa kishindo nakwambia. Jana ilikuwa ni Saturday. Beautiful Saturday, mchano kadha zimeweza ku happen. Cha muhimu zaidi ambayo tutaongelelea Mohamed Salah, Manchester United dhidi ya Leicester na zinginezo pia tutaweza kuguzia. Andamana nami hadi tamati leo. Lakini most of all, wacha nianzie Mohamed Salah, the Egyptian king mwenyewe. This guy, hii season manze, hii season tuambiane tu ukweli, hii season Mo Salah is the best right now kulingana na performance yake hii season tangu ianze. Tumeona mchano dhidi ya Manchester City jana, dhidi ya Watford ameweza kufanya vitu tena hizo, he always do things. Mohamed Salah unstoppable. Right now nakwambia, kulingana na wadadisi, kulingana na makoches kadha, Mo Salah is the best player in the world. You can't compare Salah and anywhere right now. Sahau zile vitu ambao Cristiano Ronaldo amefanya akiwa Real ama Juventus. Sahau kile amefanya kijana huyu mwite Messi akiwa Barca, lakini right now we are focusing with this man. Penda usipende, this man is the best. Kufikia hadi saa hii Mohamed Salah ni best na hakuna mtu ambaye anaweza kuwa compared naye. Jana iwapo uliona hiyo video basi venye anafanya mambo ndani ya kijisanduku pale, nakwambia kijana huyu outstanding, outstanding, incredible. Mohamed Salah ameweza kufunga bao ya kipekee na hivi sasa ameweza kufunga mabao 104 na wameshikiana na kijana huyu is 104 goals. 104 goals ambao wameshirikiana na Didier Drogba, the legend of the Blues yule. The Egyptian King kutoka Egypt anashikiliana naye mabao 104. Nambari ya tatu anaingia nani? Sadio Mane. Mane amefunga bao yake ya 100 ndani ya Premier League na anakuwa watatu mchezaji kutoka Afrika kufunga mabao 100, na cha zaidi Mane nakwambia anafunga mabao 100, 100 goals without a penalty. Believe me, this is a beautiful thing Sadio Mane is doing in Premier League, mpenzi mtazamaji. Mane hivi sasa nakwambia is the only one and the third ambaye ameweza kufanya hivyo na kufunga mabao 100 bila penalty yoyote nakwambia. Lakini all in all, Mohamed Salah hivi sasa nakwambia hakuna mtu katika historia ya Afrika yote, mchezaji yote ambaye amepitia Afrika ambaye amefunga mabao zaidi ya Mohamed Salah. Bear with me that. Mo Salah ameweza kufunga mabao 104 na ameshikiana na Didier Drogba hivi sasa. Kumbuka kwamba Mo Salah pia ako na more seasons za kucheza. Of course ataweza ku break your record. This man is always the record breaker tangu ajiunge na Chelsea ya timu ya Liverpool. Tumemwona akifanya vitu tofauti tofauti na this time round down, hey, Ballon d'Or nakwambia tunanusia. Ballon d'Or lazima hiyo, au sio? Alright kabisa, hivi sasa nakwambia kima cha kijana huyu mwite Mohamed Salah kimeenda juu zaidi na huwezi compare naye mtu yoyote. Never. Any league enda hivi sasa vitu ambavyo anafanya. Na alipoulizwa Mohamed Salah, je, hiyo ndio inaweza kuwa bao yako ya kipekee ambao the best goal ambao umeweza kufunga? Amesema labda ya Manchester City. Kumbuka kwamba City pia alifunga hiyo angle kwanza, hiyo angle manzi inakuanga ni yake. Madefender wanalalisha tu kivingine tu kama wale fulani tu wameingia. All in all tunaachia hapo Mohamed Salah. Right now Mohamed Salah unaambiwa he cannot be compared with any player. Alipoulizwa Jurgen Klopp ameweza kusema kwamba right now, come on, who's better than Salah? He is the best if not among the best. Yeye ndo mzuri zaidi kama hako miongoni mwa wale wazuri. Tuzidi kusonga mbele.
Mchuano mwingine dhidi ya Manchester United na Leicester City. Oh my God. By the way, jana kama kuna mchuano ambao nimeenjoy, kama kuna mchuano ambao nimeenjoy kabisa, hey, that one of Leicester dhidi ya Manchester United katika uga wa Kings Power Stadium. Watu wa Glory Glory Man United. Kunani baba? Kunani? Mimi sielewi bana, sielewi. Kwani zilienda wapi? The Theatre of Dreams nakwambia watu hawako vipi? Watu nasema ati amevunjika moyo Mason Greenwood alipofunga bao. Kawaida ati kijana wakifunga. Vijana hawa wa Manchester United patana na Leicester City katika uga wa Kings Power Stadium ambapo Leicester ilitandika Manchester United mabao 4-2. My friend, kama ndo hii, kama hii mtindo ndo mtaenda kubeba Premier League, kama hii ndo mtindo ya kubeba Champions League, my friend, I dare you. Try this. Sio mwenyewe akiwa hapo ndani, Bruno Fernandes, Paul Pogba, wachezaji wote. Sasa mnataka kutuambia reason ni gani? Ama ni Ole Gunnar Solskjaer alifanya vituko vyake tena? All in all, Manchester United ilipata aibu kubwa sana jana baada ya kutandika mabao 4-2. It was such, na niliweza kukueleza kwamba tangu Cristiano Ronaldo, hii ni ukweli ambao itakuchoma, lakini tangu Cristiano Ronaldo kujiunga na timu ya Manchester United, Manchester United hawafungi kule nyuma. Ni wazi tu nakwambia, that means team iko form lakini hakuna defense. The best team lakini no defense. Na no defense bro, mabao zinatonga tu, sio? Yeah, mabao zinatembea kutembea nakwambia. All in all, Manchester United jana walitandikwa. Hey, sema kutandikwa nayo. Lakini mimi napenda kusema kwamba kama hii ndo mtindo, you need a serious prayer. Glory, glory Man United. Glory, glory Man United. Lakini wapi? All in all, mpenzi mtazamaji, it was such a nice game ambayo nimeenjoy sana, lakini Leicester nakwambia timu pia. Oh, sionjo inacho watu wale watu nakwambia hawashikiki this time round. Tunaweza kuona tu hivi sasa Chelsea ndio inaongoza kwenye jedwali. Chelsea wanaongoza kwenye jedwali na alama 18 dhidi ya Liverpool ambao wanaingia nambari ya pili 17. Na hivyo basi Chelsea hivi sasa wanaongoza kwenye jedwali nambari ya kwanza. The Blues ndio wanaongoza jedwali. Tutaweza kuona mchuano kadha. Manchester United, lakini things are not good. Next game Atalanta, after Atalanta Liverpool, after Liverpool Tottenham, after Tottenham Atalanta again, after Atalanta Manchester City. Hey, yeah. Check that. Check that. So Manchester United right now wanahitaji tuwakumbuke kwenye maombi, tuwakumbuke kwenye dua, kiswali, kienda kanisani, maombi, maombi kwa wingi. Maana hiyo fixture manze, hiyo fixture hapana, hiyo fixture ay, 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 ay. Things are not good for them. All in all, mpenzi mtazamaji, basi ni hayo tu kwa sasa kwenye MNY News Media. Kumbuka kwamba kila siku ya weekend tunakutana hapa kukuletea video za kisport na uchambuzi wa kina kama kawaida. Tunabomoa, tuna wengine tunawajenga, sio ni kulingana na matokeo pia ndio tunazungumzia hapa. Usikose kusubscribe, like, share nasi hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Rabbana. Kila laheri, glory glory glory.